Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anawawacha watu kutokana na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Na vita vyetu vikubwa ndugu zangu hapa duniani ni Mwenyezi Mungu atuweke mbali na moto wa Jahannam. Usifikiri kwamba haya ni mambo ya kawaida wala ni mambo ya kuchezea. Ikiwa kibiriti ulioiasha mkononi, ile moto inaposogea kile ikikaribia vidole vyako unashindwa kusubiria, na mwisho wake unaitupa kijiti cha kibiriti. Seuze mtu leo kukaangwa miili yake katika moto wa Jahannam kama inavyokaangwa kuku katika duka ya chips. Nani ambaye atasubiria hayo? Sasa hii siku Mwenyezi Mungu anawawacha watu hakuna mfano wake. Na siku hiyo Mwenyezi Mungu anateremka wakati wa mchana, tena anawakaribia waja wake kweli kweli, alafu anajifakhiri mbele ya malaika, anajisifu, wayubahi bihim almalaika fayaqul ma arada haula, kisha anauliza, jamani, hawa watu wanataka nini hawa? Hawa wamesimama katika uwanja wa Arafa na wale wengine wanafunga saumu ya Arafa ambaye hawakuenda kufanya ibada ya haji, wanataka nini hawa? Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, mimi nataka muwe mashahidi wangu ndugu zangu, malaika wangu, mimi nimewasamehe wote hawa. Na hii ndio siku ambayo Iblis laanatullah alayhi anapiga makelele, anatoka mbio huko, anatoka na upepo, kwa sababu malengo yake imeanguka. Alikuwa anataka mimi na wewe tuende motoni, na Mungu ametutoa ndani ya moto wa Jahannam, ametuingiza peponi katika siku hiyo. Na hii ndio siku ambayo Muislamu anapofunga saumu ya Arafa, kwa wale ambao hawakuenda kufanya ibada ya haji, unafutiwa madhambi ya miaka 2, madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja. Mtume sallam anasema asiyam yawm Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Mtu yeyote atakayefunga saumu ya siku ya Arafa, mimi nina imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfutia madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja. Unajua, hapo unaweza ukauliza swali, madhambi ya mwaka uliopita, kila mmoja wetu ameteleza upande wake hapa. Alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kila mmoja wetu ana maasi yake. Kuna madhambi ambayo tuliyafanya katika muda wa mwaka nzima. Kwa hivyo Mungu atatusamehe kwa sababu ya saumu ya Arafa. Lakini madhambi ya mwaka unaokuja, madhambi yenyewe hujajua kwamba utaifanya wala hujaifanya bado, inakuwaje Mungu ameshaisamehe kwa sababu ya Arafa?